المقصد الثاني الفوز برضا الله سبحانه وتعالى والنجاة من ناره، والنجاة من ناره. Kufaulu na kujishindia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kuokoka kutokamana na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alfawzu biridha Allah subhanahu wa ta'ala wan najatu min narihi, na kuepuka na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. قال من مقاصد الحج الفوز برضا الله سبحانه وتعالى والنجاة من ناره والفوز بغفرانه ورحمته سبحانه وتعالى. Katika makusudio ya kufanya ibada ya haji, kufaulu na kufuzu kwa kujishindia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kuokoka na kuepuka moto wake Allah subhanahu wa ta'ala na kujishindia maghfira na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala na rehma zake. وقد دل على هذا المقصد العظيم أدلة كثيرة. Kuna dalili nyingi za haya malengo makubwa matukufu. Minha qawluhu alayhi salatu wassalam, man hajja lillah, ay ikhlasan lillah, mwenye kuhiji kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, falam yarfuth walam yafsuq. Rafath wanawavyuoni wafasiri kuwa ni tendo la ndoa, sababu limekatazwa katika ibada ya haji, na pia kila kichafu chaingia katika arrafath. Walam yafsuq, la kufanya maasi. Fisqi ni uovu na uchafu na maasi. Ambaye atahiji akiwa ametakasika kutokamana na hayo, rajaa ka yaumi waladathu ummuhu, atarudi siku anaporudi kwao akiwa amesafishika kutokamana na madhambi, ni msafi kama ile siku aliyozaliwa na mama yake mzazi. وقوله عليه الصلاة والسلام الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة.